Sasa kulikuwa na vijana wawili, kulikuwa na Elia, palikuwa na mtu mmoja anaitwa Cosmas. Wakasema Cosmas ametangulia mbele za haki. Wakasema sasa bwana, wakati wa mapumziko wakasema twende tutembee kwenye huu mlima. Sasa kumbe wakati tunaenda kuomba kule, babangu alikuwa mshirika wakati ule, asubuhi ananifuata sasa, mwanangu, tuende kuomba mlimani. Nikamuuliza kwa nini? Sasa mimi ndio mchungaji, yule babangu wa kimwili, mimi babangu wa kiroho. Unajua mimi nipate hiyo neema. Mimi baba nilimzaa kiroho, yeye alinizaa kwa mwili, kwa hiyo mimi kiroho, kwa hiyo babangu pia alikuwa mwanangu. Akasema baba, nakuomba tusiende kuomba mlimani. Nikamuuliza kwa nini? Akasema usiku nimeota ndoto tumekutana na nyoka mkubwa sana kule mlimani. Kwa hiyo tusiende. Nikamwambia baba, ndo tunaenda ili tukamwone huyo nyoka. Kweli tukaenda mpaka pale Namanga mlimani, tukaomba, tumeomba, tumeomba, tumeomba kama saa 8 hivi tunapumzika. Kwa hiyo Cosmas na Elia wakasema ngoja tupande kule juu, tukaangalia mandhari ya kule juu. Basi wakapanda kule juu. Sasa walipopanda kule juu, cha kwanza walikutana na yule nyoka kweli. Yaani nyoka kama nyoka kweli walikutana naye. Nyoka alikuwa amelala kama amekufa hivi. Hivi wanamrukaruka tu hivi. Sasa wale wanamtazama hivi hawakumfanya chochote yule nyoka, na nyoka hakuwafanya chochote. Sio ndio alikuwa amelala usingizi pale, jamaa amepumzika. Sasa wakati wanaenda mbele hivi, kumbe kulikuwa na jiwe, palikuwa na pango kwenye jiwe hivi. Kumbe kwenye lile pango kuna wachawi wanafanya matambiko. Sasa kuna mmoja amekaa nje ya lile pango na juu ya hiyo, yani juu ya hilo jiwe ambalo limetengeneza pango wameweka sufuria kwa kuna vitu wanapika. Sasa wale wakati wanakuja hivi, akutana na askari, kumbe kulikuwa na askari wao wamekaa kwa nje, anawaambia nyie msije huku mtapigwa skadi. Yaani wanaambia wasisogee pale watapigwa skadi. Sasa wale wakaogopa, wakasema tutapigwa skadi, si yule mtu. Sasa kwa tufanye kitu kimoja, wakarudi kwa nyuma, wakazunguka upande wa pili, wakapanda, wakaja wakakaa juu ya jiwe, maana pango waliokuwa wanafanyia tambiko wao ni hili. Wakakaa hapa. Sasa hawa Cosmas na Elia wakaja wakakaa hapa. Unaona? Kwa hiyo hapa sasa hawaonani, maana hawako chini au wako juu. Nikaanza kusikia wanaimba wimbo wa kuabudu wakiwa kwa mlimani hapa ambapo wale jamaa wanapikia dawa, wanaimba wimbo wa kuabudu. Mimi niliposikia ule wimbo wa kuabudu nikasema Yesu akutana na yule nyoka mkubwa. Sasa nikawa nakimbia na wafuata kule ambapo washirika wangu wanafanya nini? Wanaimba wimbo wa kuabudu. Nilifika pale nimewakuta naomba na mimi nikaanza kuomba. Sasa nilipoanza kuomba wale jamaa wakatoka kwenye ile pango, kulikuwa na mzee mmoja, kulikuwa na wazee wawili, bi mkubwa mmoja, yaani kusema bi mkubwa yeye bi mkubwa kweli kweli. Na nikisema mzee mzee kweli kweli, yaani hesabu kuanzia miaka 75. Sasa nilipokuwa tunaona vile, sasa nilipofika na mimi nikawa na sasa shauku nizunguke jiwe sasa nishuke kwa chini hivi. Wale watu ndio naona wanatoka. Niliposema kwa jina la Yesu, huwezi amini wale bwana wale watu wanalindwa. Walikimbia kutoka kwenye mlima ni mrefu kule juu ambapo wamejenga minara sasa hivi. Walikuwa wanateremka mlimani pale straight namna hiyo wanaenda hivi. Wanakimbia wazee wanateremka mpaka chini. Alafu wakakimbia kama hapa sijui niseme na kibao cha shule ya msingi pale. Wakasimama wakawa wanageuka nyuma, sisi tunawaona tuko juu, wao wako chini. Unaona? Bado tukaendelea kupiga maombi, tukabonda sufuria yao, tukaenda kule chini tukakuta mahela mahela ya zamani za zamani, tukayamwaga mwaga, tulikuta vipo tukavunja vunja, tukaenda kuabudu Mungu, tukaenda kutukuza Mungu. Kumbe bahati mbaya wale watu walikuwa hapa kwa Mitumbati wananifahamu mimi vizuri. Unaona? Yule mzee baadaye akasema hii dini na madhehebu sana ya Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme nini? Jemedari wa vita. Wacha kuogopa. Wewe ni kijana ambaye Biblia imekutaja unazo nini? Za kumshinda nani? Sasa unapoambia kwamba kuna shetani, alafu ndio unaogopa. Hata Yesu mwenyewe anashangaa kwamba hapa nimeweka hivi vyeo, imekaa vibaya. Sasa hebu tupambane. Mwaka 2026, hebu kijana pambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kijana siku hizi hata muuza upupu sasa hivi agumii mdomoni, wewe upupu, si ndio? Amekinua kile kimegaphone, anakichaji tu, anagumia wewe upupu. Wewe upupu. Mkikaa hapa kesho mseme mtamsikia. Tumeendelea bwana. Yaani hata wauza upupu huko wanatumia kipaza sauti kuuza upupu. Kwa hiyo sasa wewe unachukua shilingi 30,000 unanunua kile kimegaphone. Siku moja umechanuka tu umefika sokoni. Acha! Kufunga ndoto cha Yesu ameona. Au paka sio. Yaani watu watajua kabisa kwamba iko jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Luka sura ya 3 mstari wa 9. Luka sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, na sasa hivi, sema sasa hivi. Sasa hivi. Nani anajua sasa hivi? Nani anajua sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio? Nani anajua sasa hivi? Eh? Sasa hivi, nani anajua sasa hivi? Nani anaweza kusema sasa hivi ni nini? Si naeleweka swali? Au wote tunajua sasa hivi? Eh? Fanyaje? Ndio nini? Ndio sasa hivi. Kwa hiyo tunaposema sasa hivi maana yake ndio sasa hivi. Si ndio eh? Sasa hivi imefanyaje? Nani atasoma hapo? Sasa hivi imefanyaje?
Inasema, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Eh? Sasa hivi Lini hapo? Sasa hivi.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Ndio. Imeisha eh? Aya mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, makutano wakamuuliza, tufanye nini basi?
Ndio.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Ndio. Sawa.
Mstari wa 12. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Ndio.
Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nini? Yaani kesho asubuhi ukiamka ukisoma inasemaje?
Sasa hivi.
Ukikaa miaka miwili ukisoma itasemaje? Sasa hivi, si ndio? Hii betri imekufa hii. Sawa eh? Inasema nini? Sasa hivi. Lakini Biblia inasema kwamba sasa hivi shoka limewekwa kwenye shina nini? Ya miti. Manake tayari kukata. Shoka limewekwa kwenye mashina ya miti tayari kukata. Shoka ni nani? Eh? Shoka ni nani? Sije mchangamka. Shoka ni nani? Shoka ni sisi. Shoka liko kwenye mashina ya miti tayari kukata. Biblia inasema ya kwamba mti usiozaa utakatwa na utachomwa kwa moto. Sasa makamu amesema yeye haitegei. Tunachokiongelea hapa sio uzao wa kujaza nchi ule wa kuto kujitegea. Tunaongea shoka liko kwenye mashina ya miti. Maana yake vijana wa Sinji wako kazini, wanakwenda kuhubiri habari njema, wanakwenda kuwaambia watu waache uovu, wanakwenda kumwambia mwanamke mchawi. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kufanya nini? Kuishi. Unajua hili ni neno tata kidogo. Siku moja mtu akawa anahubiri kwamba tusimwache mwanamke mchawi kuishi. Kuanzia sasa tunaomba maombi wanawake wachawi wote wafe. Kwa hiyo wakaanza kupiga injili, wafe, wafe. Sikubisha sana kwa sababu alifafanuliwa hivyo na Roho Mtakatifu wake. Lakini Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi kuishi katika uchawi wake. Wewe shoka, nenda kamwambia habari njema za kuacha uchawi wake, ili awe mwanamke salama, awe mwanamke mzuri, awe mwanamke ya kutunza familia, awe mwanamke wa injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimkuta mchawi kamshuhudie, sio maana muombee afe. Hapana, kwa sababu Biblia imesema Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Sio maisha. Maisha ya mwenye dhambi Mungu wala hayampagi shida. Mungu anapata shida na mtu akishakufa kwenye dhambi, maana anajua amekwisha kumkosa kabisa. Sasa leo Biblia inatuambia sasa hivi shoka limewekwa Kwenye mashina ya miti, linakwenda kukata miti. Tafsiri yake, mti usiozaa utakatwa. Unajua maana yake ni nini? Umeenda kumwambia mtu habari njema, ameng'ang'ana na dhambi yake, atakufa katika dhambi yake na jehanamu atakwenda.